Maiki mwenye lete na hiyo. Lete na hiyo. Kama Dube kaweza kutia trick leo, kwa nini mimi nishindwe kushinda Mike?
Ni Dube, ni Depu.
Depu. Hatari steka kutoka Ulaya hilo. Tumesajili na tumetia hela lakini hamjaongelea hiyo.
Wanasema mechi ndogo.
Mechi?
Mechi ndogo.
Haya, ile tulompiga mtu goli 5.
Sasa hivi kuwepo
ya tatu juzi.
Wanakompea na dabi.
Bado hamjasema.
Sio mimi sasa.
Yani bado hawajasema bado. Tatizo, ngoja nikwambie kitu, Simba wana wivu. Yaani Simba ana sifa kweli za kuwa mai kwa sababu ana wivu kweli kweli, kwa sababu yani kitendo cha kuona mwingine anafungwa 5, mwingine anafungwa 3, mwingine anafungwa 7, anataka afungwe yeye. Yani anatamani angekuwa yeye. Hiyo ndio shida yake mai wetu huyu, haridhiki. Hata umfanyie nini haridhiki Simba. Yani anatamani hizi Depu leo angemfunga yeye. Ndio furaha yake. Kwa anapoona kwamba leo Depu hajamfunga basi roho yake inamuuma, roho yake yani inamsukutuka sukutuka. Kwa nini mai? Waachie na wenzako waonje utamu. Sawa, ushakuwa mgea utamu, lakini sio kila utamu wa kuonja wewe. Utamu mwingine unaachia wengine waonje, wakina Polisi, kina Singida, kina Dodoma. Wewe si unawashindwa? Mimi acha niwape utamu.
Baraka leo Okello anaongeza, anaendelea kuiboresha akaunti yake ya magoli. Unazungumziaje?
Tuliwaambia mimi na uliniambia Singida kule tuliongea. Nikakwambia Singida huyu mtu ndo ameanza. Na bwana, haya watu wakianzaga hawanaga kupumzika. Si unanielewa? Yani kama vile watu wa West Africa kule mijitu ya kule, si unajua ilivyo. Yani ikishaanza cha kwanza, baba break hapo rafiki yangu una 6 una 5. Ndio kinachowakuta. Sasa huyo Okello ilikuwa swala la muda. Yani haiwezekani Yanga Afrika tu, yani engineer akodi private jet. Amchukue Willy Shomoki. Amwambie twende tukapige picha Uganda nzima. Tukapige picha wote mpaka wale marais wastaafu wa Uganda. Halafu mchezaji aje hapa ashindwe kufunga. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo ilikuwa swala la muda tu kwamba akianza anataka kuanziwa tu. Na ndio maana Dube alisema siku ile, hawa vijana ni watu wakubwa, ni wachezaji wakubwa, wanahitaji mwanzo, mwanzo tu. Kaanza Singida, tunaendelea sasa hivi tulipoishia.
Buba.
Buba Jabeli, winga maestro, anatukumbusha mbali yule mtu. Kile kibelenge baba. Kama umevaa pempasi rafiki yangu hujafungwa nepi zile za enzi zetu baba, inadondoka. Yule ndio Buba Bajaberi. Hatari.
Lakini wanadai
Mimi namuita Buba Bajaberi.
Kwenye ligi mpole.
Ngoja nikwambie, Yanga tumegawana. Yanga tuko hivi, tunajua NBC ya kwetu, CRDB ya kwetu. Kwa hiyo tumekaa, wamekaa wachezaji wetu wakadiscuss, wakaona hapa inabidi tufanye mgawanyo wa majukumu, specialization. Wewe Buba dili na CRDB, hakikisha inabaki kwenye mikono yetu. Depu dili na NBC, hakikisha inabaki kwenye mikono yetu. Dube hakikisha CRDB na NBC zote unazilisha. Alafu Okello hakikisha we hueleweki unatokea wapi, ukitokea kulia mtamu, kushoto mtamu. Muhimu makombe yote ya msimu mzima tuyapate. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Mechi back to back pengine haziumizi kwa namna yote.
Ndio maana mimi nilisema Singida kama kuna uwezekano Yanga ipangiwe asubuhi na jioni. Mlikuwa mnatamani kutupangia vikosi mnavyotaka nyinyi. Leo tumepanga kikosi ambacho hata hamjakitegemea. Madhara yake mmeona mtu kala 7. Sasa je, tunawauliza bado mnataka tuwapangie vikosi ambavyo nyinyi hamjavitegemea? Yanga haipangiwi kikosi, kila mchezaji aliyekuwepo Yanga ana standard na quality kubwa. Kwa hiyo ni sisi maamuzi yetu, sisi tunapanga dozi kulingana na mtu anayekuja. Si unanielewa? Tunaelewa katika hii ligi hatutakii kuogopa watu, inabidi wacheze na sisi. Tunapopanga vikosi vya kutishia ndo matokeo yake kama haya. Mmemtaka Casemiro leo kaweka chuma. Mmemtaka Buba kaweka chuma. Mmemtaka Okello leo katia chuma. Mmemtaka Depu leo katia hatriki. Hiyo ndo Yanga Afrika. Lini mtaacha kutupangia vikosi? Wachambuzi, lini mtaacha kuifundisha Yanga Afrika ichezeshe wachezaji wa aina gani? Kwa sababu Yanga mkielekeza madhara yake ndo haya, yanawakuta Polisi, yanawakuta Singida, yanawakuta Dodoma. Hayo ndo matatizo na anamkuta mtani.
Baraka baada ya game na Singida alizungumziwa sana na leo tumemwona benchi. Faridi Musa.
Faridi Musa Maliki yule mchezaji wa daraja kubwa. Ili ujue kama Yanga kubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa kama wale. Yani wanakuwepo. Semaji, asalamu alaykum. Nipo bwana semaji. Asante. Ase nimeambiwa niendelee kunguruma na Ali Shabani Kamwe, semaji la muda wote. Yule Faridi Musa msichokijua, yule yupo pale kwa kazi maalum. Ni mchezaji ambaye ana daraja kubwa kubwa mpaka kubwa tena. Yaani kuna namna tunatamani kumuingiza ila tunaona kabisa kwamba kuna madhara makubwa yatasababishwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunasubiri kuna namna ambavyo sisi tunataka tumchezeshe. Sio mtupangie nyie. Yanga tuna wachezaji wengi sana, wengi sana. Msituforce tuwachezeshe wote, tutaua watu. Watu watoleta timu kucheza na Yanga.
Leo mmeiona leo, hamjamuona sijui Mwamnyeto, hamjamuona Dickson Job, hamjamuona Shabalala, hamjamuona shida wakina nani Waduke Abuya, kina Maxi, watu wamekula nane. Bado mnaendelea kuipangia Yanga.
Baraka, kamati ya masaa 72 ilikaa na
Ah! Usinitajie bana.
Eh?
Usinitajie mia watu. Kamati ya masaa 72 au kamati ya masaa 47 au kamati ya wiki 16. Hawaeleweki hao. Hawaeleweki. Kamati ya masaa 72 inatoa maamuzi ndani baada ya siku 17. Kamati gani? Haya, toa maamuzi basi eleweke, tuone mlitumia muda mrefu kutoa maamuzi yenye akili. Haya, maamuzi gani yale yanatolewa? Yaani Selemani Mwalimu mechi 3, Baka mechi 5. Soa mechi 5, huyu Selemani Mwalimu mechi 3. Yaani Selemani Mwalimu anapewa adhabu sawa sawa na yule aliyejidondosha, wale msema kajidondosha anaitwa nani?
Abdi Banda.
Abdi Banda. Haya, kwanza tangu lini nyinyi mmeshuhudia wapi mtu anayepoteza muda anapewa adhabu? Yaani mtu anapoteza muda anapewa adhabu. Mmeshuhudia wapi? Mpira wa wapi? Ndio maana Yanga Afrika tunakemea tabia hizi. Tunataka turekebishe huu mpira. Makosa haya yataendelea mpaka lini? Ulaya huko wameleta hadi assistant video referee kwa sababu ya kufanya, wanajua kabisa kuna matendo ambayo sio ya nini? Ya nini? Yaani ni ile hali ya kibinadamu. Sijui umeelewa? Kwa hawezi kungamua kila kitu. Lakini watu wenu leo hii unaenda kumfungia mtu mechi 6 kisa amechezesha mechi moja. Waamuzi ambao wanarudia kila siku kucheza na wanachezesha ovyo, hamuwafungii. Hasa lengo lenu wale waamuzi ambao mmewachezesha mara moja na mmewafungia, hamlikuwa hamwataki katika ligi yenu au vipi? Hatuelewi.
Baraka, taarifa inatoka kitofauti. Goli la Simba limethibitishwa na TFF na bodi ya ligi.
Selemani Mwalimu mchezaji ambaye anaongoza kufunga nini, anaongoza kuzidi offside kuliko kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye magoli yake yanaruhusiwa kwenye makaratasi ya bodi ya ligi na TFF. Yaani goli lake alisomeki kwenye ubao wa KMC kama Dupe, kama Dube. Nani Depu? Chuma tatu unaziona pale Depu. Yeye magoli yake kwenye makaratasi ya bodi ya ligi na TFF. Yaani ni aibu kiasi gani? Unadhihirisha goli kwenye makaratasi. Yaani maana yake ni kwamba umekubali kwamba wewe huna waamuzi, wewe unawatrain waamuzi ufai, nyinyi wenye mlewapitisha waamuzi wa kuchezesha mchezo husika hampasi kufanya kazi hiyo. Hiyo ni aibu, wamejitia wenyewe.
Lakini kwa engo hiyo hiyo wametoa taarifa kwamba hata offside ya Dube haikuwa offside ya
Ndio mtu mfungie mechi ngapi kafungiwa yule offside?
Mechi tatu, miezi mitatu.
Miezi mitatu. Yaani kisa goli la offside. Ya, kuna goli lilifungwa la offside la wenzetu. Yule mwamuzi kafanywa nini? Glory Tesha kafanywa nini? Magoli mawili offside yale yote kakataa ile offside kila sana polisi offside tu. Mbona hajafanya chochote au kisa binti?
Baraka, kwenye taarifa hiyo klabu ambazo zimedhulumiwa ama zimeonewa, mnanufaika vipi?
Sisi klabu ambazo
Zimedhulumiwa, ikiwa wewe goli ambalo walikuwa wanaenda kufunga Dube iliitwa offside na Simba goli ambalo walifunga pia walisema offside. Ninyi kama klabu mnanufaika vipi?
Sisi hatunufaiki na chochote hapo kwa sababu Wanaonufaika hao ambao wana favor na maamuzi yao ya bodi ya ligi na TFF na kamati ya masaa 72.
Ananufaika ni nani?
Chunguza, nakwambia chunguza. Ndugu wanahabari, chunguzeni kwa umakini. Maamuzi yote yaliyotolewa yametolewa kwa double standard. Kama unajaribu kufuatilia ile mechi ambayo Simba amependelewa au mwamuzi ameipendelea Simba, wewe jaribu kufuatilia, waamuzi wale hawajatolewa maamuzi makali.